Kuna uwezekano akawa na maroho ambayo yamemshikilia yeye kama yeye, au yapo ndani yake, na ni vigumu kujua kwamba huyu mtu ninavyomuona kuna maroho ameyabeba ndani yake. Na anavyoonekana kwa nje, kuna mdada anapendeza sana kwa nje, kuna mkaka ni handsome na ana hela na ana gari, lakini ndani amebeba mizigo ya kutosha. Sasa unapokutana naye kimwili, wawili mnakuwa mmoja. Wawili mnapokuwa mmoja, nini kinatokea? Vile vitu vyote vilivyokuwa kwake sasa vimeingia na kwako, vina kazi na wewe sasa. Na mbaya zaidi, huenda kwake vilipokuwepo vilikuwa vimetulia tu, na vikija kwako sasa. Ndio maana kuna mwanamke ninamfahamu mimi, kila mwanaume aliyekuwa anajichanganya kulala naye anafariki. Anafariki. Na vifo vile vina sababu, yani atakufa kwa ajali, kwa hiyo tutasema kilichomuua ni ajali. Lakini ukirudi nyuma, kalala na yule binti. Mwingine kichwa kimemuuma sana kafariki. Mwingine namna hiyo. Yani kwa nini yanatokea baada ya kuwa amekutana naye? Maana yake kuna vitu viko ndani ya yule dada ambavyo ukikutana naye unavibeba, havionekani kwa macho, huwezi kuvigusa, lakini vipo na vinaathiri maisha yako. Haleluya! Majeshi, majeshi. Kwa namna pekee ambayo wawili wanaweza wakawa mmoja ni kwa nini? Kwa tendo la ndoa. Nikuulize swali hivi, mke wa Potifa, ilikuwaje mke wa Potifa analazimisha kulala na Yusufu? Hakukuwa na wanaume wengine wa Kimisri? Walikuwepo. Kwa nini Yusufu? Yaani ni mke wa waziri mkuu, ameshaona kwamba huyu kijana ana nyota, ni wachawi wale, ana nyota ya kuja kuwa waziri mkuu. Kwa analazimisha kulala naye, akishalala naye sehemu ya ile nyota itahamia kwake na anaweza kaiba kabisa. Kwa the only way anaweza kaiba vitu vya Yusufu ni kwa kukutana naye kimwili. Haleluya. Sio kama unajaribu kunielewa. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Na maagano haya sio lazima yawe ya vitu vibaya. Inaweza ikawa ni maroho mazuri. Kuna watu wana nyota fulani kwenye maisha. Kuna watu wana vismart kwenye maisha ambapo wenzetu Waislamu wanafahamu hii kitu. Wao kwanza wamejiruhusu kuoa wanawake wengi. Na mojawapo ya sababu ni kwamba anapokuwa na mwanamke huyu akahisi kuna namna biashara yake haiendi, atamtafuta kichawi, atachungulia wale wanawake walioko maeneo yale, ni nani ana nyota ya biashara, na anakuja kumchumbia, sio kwa sababu ya mapenzi, sababu ya ndoa, ni kwa sababu ya kilichopo ndani yake, kwa sababu anajua akishamchumbia, akimuoa, anaweza akatumia nyota yake pia. Haleluya! Majeshi, majeshi. Hata sio Waislamu tu, hata huku mtaani kuna mwanaume hata umfanyie nini hawezi kukuacha. Au mwanaume amekufuatilia miaka 10, anataka tu alale na wewe. Akishalala na wewe, kuna kitu yeye ameshachungulia. Unajua wachawi wanaweza kachungulia wakaona kwamba ulichokibeba ndani ni cha namna gani. Sisi ndio tumejiweka kizembe. Yaani sisi ni vigumu sana, ni mpaka awe nabii. Haleluya. Lakini wale anaweza akajua ulichokibeba, na ili akipate akutane na wewe kimwili. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sijui kama ninaenda haraka. Kwa hiyo kuna watu wana matatizo, lakini chanzo cha yale matatizo ilikuwa ni baada ya kukutana na mtu fulani kimwili. Hongera sana wewe ambaye umejitunza, haujaanza tabia hizi. Na wewe ambaye ulishayazagaza sehemu, ndio maana tunakufundisha ili utakapoenda kuomba, utakapokuwa unaomba uwe unajua unatakiwa upige wapi, unatakiwa ubatilishe wapi, unatakiwa ufyeke wapi. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kuna watu wana magonjwa lakini hayakuwa asili yake. Kuna watu ni wana utasa. Kuna watu biashara haziendi, kuna watu hawaolewi, kuna watu kila akiolewa anafukuzwa kwa sababu aliwahi kukutana na mwanaume fulani. Yule mwanaume akamwekea maroho ambayo kwa kawaida hayaruhusu akae kwenye ndoa.
Yaani ana tabia nzuri, hajakosea chochote, lakini akiolewa hapa anapewa talaka, akiolewa pale anapewa talaka. Anatafuta sababu haioni. Majeshi, majeshi. Kumbe ni sababu ya kiroho. Na ilianzia wapi? Ilianzia alipokutana na mwanamke au mwanaume ambaye amebeba vitu fulani. Haleluya. Kuna wazungu wanatuambia kuna sexual transmitted diseases, kwamba ukikutana na mtu mwenye magonjwa anaweza akakuambukiza. Hizo zinatibika, zipo zinazotibika, lakini kuna sexual transmitted demons au spirits, ndo hizi ninazokufundisha leo. Maroho yani ni mpaka ukomae sana ulimwengu wa roho ndo unaweza kufanya nini? Ndo unaweza ukayashinda. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kuna dada mmoja kazini kwao. Kwanza picha linaanza alipoenda kuomba kazi, alipofika tu akaitwa boss. Boss alipomwangalia akamwambia wewe umepata kazi. Hataki CV yake, hataki vyeti vyake, hataki kujua amesoma wapi, hataki kujua ana elimu au elimu hana. Alipomcheki tu yule akamwambia wewe umepata kazi. Ungependa kuja lini kuanza kazi? Dada, nilivyosota hivi hata leo naweza nikaanza kazi. Haleluya. Yule bosi dada akujiuliza kwa nini imekuwa rahisi namna hii. Yaani amehitimu chuo, ametafuta kazi zaidi ya miaka 2. Leo amesema ngoja nikajaribu kampuni ile, nipeleke vyeti vyangu na CV zangu. Alipofika tu bosi anamwambia umepata kazi. Yaani sema tu unataka kuanza lini. Dada kauliza ninalipwa shingapi? Akaambia ungependa kulipwa shingapi? Majeshi, majeshi. Anauliza wewe ungependa kulipwa shingapi? Dada kajikadiria pale, kaangalia ukubwa wa kampuni, kasema kwa sababu kuna kubageni, ukisema milioni 2 watakushusha ama watakubali hivyo. Kasema ningependa kulipwa milioni 2,500,000. Umepata mkataba huu hapa, sign. Dada kasaini mkataba. Kumbe yule bosi ni mchawi. Alikuwa siku zote anatafuta kati ya wafanyakazi wake ni nani ambaye ana nyota ya niseme tu ya biashara au ya mafanikio, ili akishakuwa nayo, yesi bosi ana hela, na wadada wa siku hizi akionyesha tu funguo wa gari hivi yumo, atafosi mpaka alale naye. Akishalala naye ataiba kile kilichopo ndani, ataanza kukitumia yeye. Haleluya. Huyo dada ni mwanaufufuo mwenzetu Dar es Salaam. Akaanza kazi sasa. Anashangaa bosi, ukitoka kazini nitakupeleka nyumbani, si ana gari. Akawa viofaofa vya kutosha, lakini mwisho wa siku yule bosi wake akaanza kumtongoza. Anamtongoza sio kwa sababu anampenda, anamtongoza ni kwa sababu anataka afanye naye mapenzi. Na lengo sio kufanya naye mapenzi, lengo ni akishajiungamanisha naye ataweza kutumia kilichomo ndani yake. Kwa wewe kuna kama mwanaume kanakufuatilia, hakakupendi wewe, kako tayari kakupe chochote, kumbe kuna kitu kanataka. Na mara nyingi mtu wa yani second part, mtu wa pembeni akishaanza kutumia za ile karama yako, zawadi yako uliyopata kutoka kwa Mungu, wewe unabaki butu. Yaani wewe una nyota yako kama inatumika sehemu, wewe huwezi kuifaidi tena. Kipaji chako, vipawa vyako kama umeibiwa vinatumika sehemu, wewe hauwezi kuvitumia tena. Ndio maana unakuta mtu umeajiriwa sehemu, unalipwa mshahara mzuri, lakini hakuna maendeleo yoyote unafanya. Kumbe uko pale unamtajirisha aliyekuajiri. Chochote kile umeibiwa huwezi kitumia wewe. Hebu sema narudisha kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Ulishawahi kusikia mtu amelala na mganga wa kienyeji? Nani alishawahi kusikia mtu amelala na mganga wa kienyeji? Yaani waganga pia, unajua ukienda, nikupe kidogo, ukienda kwa mganga wa kienyeji labda unataka utajiri, sio kwamba yeye ana nyota ya utajiri, yeye anaiba sehemu kwa wale wanaojipeleka kwake kwenda kutafuta Alishawaibia, anachukua anakupachikia wewe. Haleluya. Sasa anaposhindwa kufanya hivyo, anaposhindwa umejipeleka una shida zako nyingine, lakini amechungulia kilichopo ndani yako, anakihitaji, anataka kuibia. Sasa kwa mazingaombwe yake anaposhindwa na ataki kukiacha, atatengeneza mazingira mpaka alale na wewe, kwa sababu akishalala na wewe atachukua. Majeshi, majeshi. Mimi ninamfahamu kijana mmoja aliletwa kanisani amefungwa kamba. Katika kumuoji familia yake wanasema walimpeleka kwa mganga, mganga akamng'ang'ania abaki pale. Akasema ili nimtibu huyu lazima nikae naye hapa. Baada ya wiki moja kijana yule analala na yule mganga kama mtu na mke wake. Kijana analala na mganga kama, yani mganga alikuwa mwanamke. Kwa kijana huyu analala na yule mganga, wanasindikizana milimani kutafuta dawa, yani ameshakuwa kama mtu na mke wake. Sasa baadaye yule kijana tunapomuombea, mapepo yanalipuka, yanasema mnafanya kazi bure, tumeshachukua kila kitu, mmechelewa, mlimleta wenyewe, mmemleta, tumechukua kila, mmechukuaje? Tulilala naye. Ah, nyie mko wangapi? Tuko wengi, tulilala naye, tuko wengi. Kumbe hajalala na mganga tu, amelala na wengi. Haleluya! Majeshi, majeshi. Ninakwambia haya ili uone ilivyo hatari sana kulala na mtu ambaye sio mke wako au sio mume wako. Ni raha ya dakika chache, lakini ina madhara ya muda mrefu. Haleluya! Unanielewa? Unanielewa? Umewahi kusikia watu wanasema wanandoa wamekaa muda mrefu wameanza kufanana? Wamekaa muda mrefu kwa hiyo wameanza kufanana. Kwa nini wameanza kufanana? Yaani mimi nikimuoa dada hapa baada ya miaka 10 watu wanasema tumeanza kufanana. Kwa nini tumeanza kufanana? Tumekuwa mwili mmoja. Tumeshare vitu vya rohoni mpaka vinaanza kureflect mwilini. Haleluya. Kule kufanana kule, na sio wewe mwenyewe umeshashuhudia. Kuna watu wanakaa pamoja na ukichungulia hao walioanza kufanana walikuwa na maisha ya uaminifu. Yaani walikuwa na maisha kama ni kukutana, wamekutana wao wawili tu kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba kila wakikutana wanashare vitu vya rohoni, wanashare vitu vya rohoni kiasi kwamba vinaanza kureflect mwilini mpaka third party, watu wengine wakiwaona wanasema hawa wamekaa wote muda mrefu, wameanza kufanana. Kwanza kufanana kule ni nini? Ulishai kujiuliza? Majeshi, majeshi. Naongea na watu, ulishai kujiuliza? Ndio, hapana? Haleluya. Majeshi, majeshi. Hiyo huwa inatokea kwa sababu nina msingi na kutengenezea leo. Nadhani kama baba atapata nafasi atawafundisha. Kuna sababu 40. Sababu 40 kwa nini usifanye mapenzi kabla ya ndoa, au kwa nini usilale na mtu ambaye sio mke wako au sio mume wako. Ziko sababu 40. Hebu sema 40. Yaani ziko 1, 2, 3, 40. Na Askofu Baraka Ubungo Dar es Salaam amezifundisha nadhani kwa kama miezi kama mitatu minne hivi. Kwa hiyo nadhani baba atakuwa na kumegea megea kulingana na muda atakaokuwa na upata. Ziko sababu 40. Haleluya. Mimi nakutengenezea msingi wa uelewe kwamba unapofanya mapenzi na mtu umejiungamanisha naye, yaani umekuwa mwili mmoja na yeye. Kama yeye alikuwa na maagano ya umaskini na wewe umeyachukua, yanaanza kufanya kazi kwenye maisha yako, na wewe utashangaa unafanya mambo hayaendi. Kama alikuwa na maagano ya kutokuzaa na wewe umeyachukua, unafanya kazi mambo hayaendi, yaani hauzai, yaani unapambana, na ukienda hospitali unapima hamna shida, hamna ugonjwa wowote, lakini kuna maagano kumbe uliyabeba sehemu ukaondoka nayo. Na huu ndo msimamo wa baba yetu Askofu Gwajima, na huu ndo msimamo wa baba yetu Askofu Amosi, na ndo msimamo wa Ufunuo na Uzima. Hakuna kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Haleluya. Hawatuzuii kwa sababu Hawatupendi, wanatuzuia kwa sababu wanatupenda na wanajua tukifanya hivyo, wanajua itakapoishia, wanajua itakapoishia. Sasa maarifa walioyapata hawataki yawasaidie wao peke yao. Sisi ni watoto wao, wanatuletea. Na sisi viongozi wenu vijana tunasisitiza hakuna, hakuna, hakuna. Na mnayo bahati nzuri kwamba sisi hatukuzuii tukakuacha mtupu, tunakuzuia na tunakufundisha kwa nini usifanye. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Majeshi, majeshi. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.